Taarifa ifuatayo ni ya kaunti jirani ya Trans Nzoia, eneo la Kitale, ambapo mtazamaji wangu, kizaazaa kilishuhudiwa mjini Kitale baada ya kundi la vijana kuandamana kulalamikia ukosefu wa ajira. Kulingana na vijana hao, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imekosa kubuni nafasi za ajira kwa vijana, huku wengi wao wakiishi kufanya kazi za vibarua kujikimu. Vijana hao wamemtaka Gavana George Natembeya kutafuta njia mbadala ya kuwasaidia vijana Trans Nzoia kupata ajira badala ya kujihusisha na biashara hatari maishani mwao. Wakati huo huo, wahudumu wa bodaboda wamelalamikia kunyanyaswa na mawakala wa mashirika ya mikopo wanaotoa vitisho kwa wahudumu wa bodaboda ili wawapokonye pikipiki zao walizozinunua kwa fedha za mikopo. Wahudumu hao wameyataka mashirika hayo kuwapa muda zaidi kulipa fedha hizo bila kunyanyaswa.
Tunadai solution, hatudai kuambiwa maneno. Unajua tukiwa na solution tuta find a better way, tujisaidie bana.
Mbona government isituambie Kobi niitie vijana wakuje tuwape kazi ya kufagia barabara tuunde town ikuwe safi. Kobi niletee vijana tuwapatie kazi ya kanjo.
Sisi kama wanabodaboda tunaumia sana. Pikipiki unachukua pikipiki ya loan unalipa pikipiki 300,000. Maafisa wetu wa usalama, muachane na sisi bodaboda kabisa. Tukifanya mambo yetu sisi hatufanyi maandamano ya vita.
Hii maandamano bila suluhu hatutawacha. Tutakuwa tunafanya kila Jumanne na kila Ijumaa. So lazima tupate suluhu kwa sababu hizi shida za wanabodaboda, kwa sababu hii makampuni imewanyanyasa sana. Hiyo interest iko juu.
Karibu mtazamaji wangu, sasa tuelekee